Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mnamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Miaka 60 ya Muungano oye! Ndugu zangu Wanyanyanchabakenye, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nami nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupa afya njema, lakini kutukutanisha leo ambapo rasmi katika wilaya yetu ya Rorya tumepata fursa ya kufungua shughuli mbalimbali za miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambazo zinaunda Tanzania. Ndugu zangu wana Rorya, mwaka huu inapofika tarehe 26 muungano wetu utakuwa unatimia miaka 60. Ni jambo kubwa kwa sababu tumeshuhudia miungano mingi duniani iliumba ikatetereka ikavunjika, lakini bado muungano wetu umeendelea kudumu, umekuwa imara. Ni jambo kubwa, tunatakiwa tujivunie na tutembee kifua mbele kwa miaka 60 ya muungano. Muungano oye! Muungano safi! Ndugu zangu, katika miaka 60 hiyo mengi na makubwa yamefanyika. Faida za muungano ni nyingi. Mojawapo, Watanzania tunaendelea kuishi kwa amani, umoja na mshikamano, na hii ni matunda ya muungano. Wito wangu na rai yangu, nachoweza kukizungumza, Watanzania wote, Wanarorya wote, tushirikiane, tushikamane katika kuenzi, kuulinda na kuutetea muungano wetu, kwa sababu faida za muungano ni kubwa. Ndugu zangu Wanarorya, jambo la msingi katika muungano, tumeona muingiliano kati ya mataifa yetu mawili, na sasa hivi yote tunazungumza lugha moja, na lugha pekee tunayozungumza ni muungano, muungano, muungano. Kwa hiyo mwambie mwenzio jirani kwamba muungano huu tulirithishwa na sisi tutawarithisha vizazi vyetu. Mwambie mwenzio tumerithishwa na tutarithisha vizazi vyetu. Muungano umeendelea kuwa na tija kwa sababu moja ya maeneo ya kimkakati tunayoyatazama ni kuona ambavyo pande zote mbili zinavyoendelea kunufaika, amani lakini na maendeleo ambayo yanapatikana kupitia muungano wetu. Kwa hiyo kama Watanzania, kama Wanarorya, tutaendelea kuusimamia, tutaendelea kuupigania, lakini mwisho wa siku kila mmoja sera na nguzo yake imara, hasa kiuchumi na kiutamaduni, iendelee kuwa ni muungano. Nami niseme leo tumefungua kwa kuona shughuli mbalimbali, mashindano ya kiutamaduni, ngoma za asili, lakini na uigizaji. Na hii hata muungano wenyewe wakati unavyoasisiwa, sanaa ilitumika katika kuasisi muungano wetu. Nami leo nimeona, nimeshuhudia. Waswahili wanasema mwenye macho. Tumeanza kuona vipaji vya kucheza, lakini imekuja vipaji vya kuigiza, na nimeona vipaji vya kuimba. Mimi nawapongezeni sana wote ambao mna vipaji, lakini jukumu langu si tu kuishia kupongeza. Kama kiongozi wa serikali, Ni jukumu langu kuhakikisha vipaji vyote tunavikuza, kwanza tunavitambua, tunavikuza na tunaviendeleza ili vyenyewe vigeuke kuwa fursa mbalimbali za ajira. Sasa maelekezo unayoyatoa, afisa utamaduni yuko wapi? Jambo la kwanza na la msingi, tunataka kuona lazima tuwe na kikundi rasmi cha sanaa na utamaduni katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo tengeneza program ya kutafuta hivi vipaji kwenye maeneo yote. Vipaji vya kuimba, nimeona kuna wadada wanaimba kweli kweli na kuna wakaka, sijui wako wapi wale, hongereni sana. Lakini nimeona ndugu zangu mna vipaji vya kuigiza, na mimi kiuhalisia ni muumini wa vipaji mbalimbali. Kwa hiyo hivi vipaji lazima tuvishike mkono kama tunavyoshika mkono maeneo mengine. Ni jukumu letu pia kushika mkono hivi vipaji. Ndani ya miaka 60 ya Muungano, je, vipaji hivi tumeviendelezaje?